Wa Yanga wajivika mabomu. Wazee wa Yanga wamejivika mabomu. Wazee wa Yanga hawataki dabi. Uzee ni dawa.
Eh, eh?
Uzee ni dawa. Lakini wazee wa Yanga hawajawa wazee dawa, ni wazee wasioitaka dabi.
Unajua wazee wa Yanga bwana wamekuja na kauli mara kadhaa wamezungumza, lakini hata sasa wamerudi tena kwamba ile Yanga ni Yanga ya kwao, wao daima mbele, ndio kauli yao ya msingi na wanaisimamia hiyo.
Ndiyo. Na.
Wamesema mtu atakayepeleka timu tarehe 15 uwanjani, wamemtaja kabisa rais wao wa timu na viongozi wao waandamizi waishie huko, wasirudi ofisini.
Ndiyo. Ndiyo.
Ah, uzee dawa.
Haya, wazee wa Yanga wajivika mabomu, wao hawaitaki dabi. Haya, vijana wa Yanga nyinyi mnataka nini?
Eh?
Nyinyi vijana wa Yanga je?
Eh?
Hawa ni wazee wa Yanga. Wao wametoa tamko zito kuhusu dabi, wasema atakayepeleka timu uwanjani kukiona.
Wazee wameshazungumza.
Nyinyi vijana wa Yanga mnasemaje na nyinyi mnataka nini?
Wazee wamemaliza.
Vijana walikuwa na vijana.
Shalom amekuja hapa Bwana Brown.
Shalom, shalom, karibu sana.
Shalom.
Wazee wa Yanga wataki dabi. Vijana wa Yanga wanasema wazee washamaliza. Ni utovu wa nidhamu. Wazee wanaongea, wazee wametoa tamko na wewe unatoa tamko. Ni utovu wa nidhamu, ni utovu wa nidhamu kabisa. Wazee wa Yanga tuko pamoja.